Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na magonjwa kama vile kansa, HIV, korona na magonjwa mengine. Gonjwa likiingia katika mwili likishtadi, ile roho inatoka, inarudi ilikotoka, na mwili unarudishwa ulikotoka. Sasa tuiangalie roho. Roho inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuja kupulizwa katika kiwiliwili chake mwanadamu kwa ilmu yake na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje, inakaaje, inatolewaje, hajaweza bado. Roho haionekani, roho haishikiki, roho si maada, si kitu kinachochukua nafasi kwenye mgongo wa ardhi. Roho inastawi kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ndiyo chakula cha roho. Katika yale maamuzi ya kutenda mema au mabaya yanakuwa katika roho, na mtu akishatenda uovu, ule uovu unabakia katika roho. Akitenda wema, ule wema unabakia katika roho. Ile roho itakapotoka ikarudi kwa Mola wake, inarudi ikiwa na wema wake na ubaya wake. Haya ndiyo ambayo ule mwili utakapokuja kuunganishwa na ile roho, ndiyo atakayokuja kulipwa mtu, yakamsababisha yeye aende peponi au motoni. Sasa hapa ndipo tulipofeli. Sisi tunashughulika na ule mwili tu, hatushughuliki na roho. Maswahaba walishughulika sana na roho zao kuliko miili yao. Sisi twashughulika sana na miili yetu kuliko roho zetu. Na sisi tunaogopa sana magonjwa ya mwili kuliko magonjwa ya roho. Gonjwa la mwili likiingia, likishtadi, yale maumivu yatakoma ile roho ikitoka. Lakini yale gonjwa la roho likiingia, maumivu yake hayakomi, ndio yatakayompelekea mtu pengine akakae motoni au peponi. Sasa watukufu wa Islamu, tunatakiwa tushughulike sana na roho zetu na tuwekeze sana kwenye roho zetu kuliko kwenye miili yetu. Sisi twawekeza sana kwenye miili yetu kuliko kwenye roho zetu. Vyote vinavyowekwa kwenye mwili vinaisha, lakini vyote vinavyowekwa kwenye roho vile vinabakia. Ndio katika mahesabu ndio vikamsababisha mtu aende peponi au motoni. Watukufu wa Islam, katika mgongo huu wa ardhi si tunapitishwa, sio tunapita, tunapitishwa tukielekea akhera, katika maisha ya barzakhi ya kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muishi nyinyi kwenye dunia mkiwa ni wasafiri, sio kama wasafiri, si ni wasafiri. Na ukitaka kulijua hilo, nenda kwenye makaburi ya mtaani kwako. Sampuli zote za watu waliokuwepo kule na huku wapo, na waliokuwepo huku na kule wapo. Haikuwa kwenda kule kupelekwa kule eti kwa sababu ya ulofa, la, ni wakati tu ukifika. Hii dunia hii tuiangalie, imeitwa dunia, imetoka katika msamiati wa neno addanaya, shay'un qadhurati, kitu kilichokuwa kibaya asichoweza mtu kukipata chote kikawa chake. Ni kitu ambacho hakuna atakayedumu nacho katika wakati wote na muda wote na zama zote. Ni kitu ambacho ni lazima utakiacha. Kama wewe utaipenda dunia, dunia haitokupenda wewe. Na kama wewe uliumbwa kwa ajili ya dunia, dunia haikuumbwa kwa ajili ya kwako wewe. Hapa ndipo masahaba wa Mtume sala salama walipopafanyia kazi. Walikaa sana msikitini kuliko sokoni. Si twakaa sana sokoni kuliko msikitini. Walijitusha akhira kichwani, dunia wakaishika mkononi. Akiona mtu akhira yake inataka kumwanguka pale kichwani pake, anaitupa dunia yake, mkono wa pili anaenda kuongeza nguvu wa kuishikilia ile akhira yake. Sisi tumejitisha dunia kichwani, akhira tumeishika mkononi. Mtu akiona dunia yake inataka kumwanguka pale, anaitupa akhira yake, mkono wa pili anaongezea nguvu kuishika ile dunia yake isimwanguke.
Tupo ndani ya safari, tupo katika hijra ya lazima. Kwa hiyo hapa lazima tukumbuke, tupakumbuke hapa. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, sasa amekwisha puliziwa roho, alifundishwa ilmu, wa allama Adama al-asmaa kullaha, alifundishwa majina ya vitu vyote. Katika tafsiri ya Qur'ani ya lugha ya Kiingereza ya Sheikh Yusuf bin Ali anasema kwamba waallama Adama al-asmaa kullaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba alimfundisha majina ya vitu tu, alimfundisha majina ya vitu na matumizi ya vile vitu, na akamfundisha akamwambia, hili ni anga, hii ni bahari, hii ni mito na maziwa, hili ni eneo la nchi kavu. Kwa hiyo pale alifundishwa physical geography, kuyajua yale mazingira anayoletwa ili akakae. Akawashinda malaika. Baada ya pale ndio akaambiwa malaika wamsujudie, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Ndipo alipochukuliwa sasa akaingizwa peponi. Hapa pia tunajifunza ya kwamba peponi hatutaingia hivi hivi tu kwa kulala usingizi. Ni lazima ile juhudi ya kibinadamu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima uitumie.